Taarifa hiyo ambayo tunazidi kufuatilia, wito umetolewa kwa mashirika mbalimbali kuungana na serikali katika juhudi za kuhamasisha umma kuhusu vita dhidi ya ugonjwa wa polio. Haya ni kwa mujibu wa kundi la shirika la Rotary katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo wamesema haya katika ziara ya matembezi ya kuhamasisha umma eneo bunge la Mwatate kuhusu kampeni ya kumaliza ugonjwa wa polio kwa kupatia watoto chanjo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Wakazi wa Mwatate wameweza kunufaika na hamasa kuhusu ugonjwa wa polio kutoka kwa shirika la Rotary Taita Taveta na Pwani kwa jumla, katika ziara yao ya kuweza kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huu, ambapo waliweza kutembea ama kufanya matembezi katika mji wa Mwatate na kuelekea moja kwa moja katika kituo cha afya cha Bura katika kuhakikisha kwamba wameweza kufanikisha ufadhili wa kukaguliwa kwa wakaazi kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Tupate baadhi ya kauli za wale ambao waliweza kuzungumza nasi kuhusiana na zoezi.
Polio is a project by Rotary International where we have committed the world that we shall provide all the vaccines necessary to make sure that this disease is eliminated from the world. So much as there are not so many cases in Kenya, we still need to be vigilant and make sure that this disease does not come back to affect the children. So that's why we're here today, to remind people that all children should be immunized to avoid getting this disease.
Coast Region and Rotaract wamejiunga na sisi kuhakikisha kuwa hii World Polio Day haijapita na kuwa wakazi wa Taita Taveta, especially Mwatate, wamepata huduma za bure, na sio huduma tu za bure, pia tumeweza kuhamasisha jamii dhidi ya kujikinga na polio. Hata kama tunasema yes, hakuna those headlines za polio cases, tumeona kuwa kuna utafiti umetokea juzi kuwa kuna drop in immunization, taking up the immunization. So tunataka kukumbusha tu watu, hata kama hakuna cases za polio, pia polio iko na kuna umuhimu wa kuendelea kupeleka watoto kupata hizi chanjo. Nikizungumzia wakaaji wa Taita Taveta and especially Mwatate, tunawaambia ile shilingi 10 yako haiwezi fanya a big impact to the community, but tukikuja wawili, watatu, watu 20 kwa pamoja, utapata ile 100 yako itasaidia, itaweza kuinua jamii na kusaidia jamii kwa kiwango kingine. So tunawahamasisha wakazi wa Mwatate ambao wametuona leo tukizunguka pale town hapa kwa medical camp, wakuje wajiunge na sisi.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao, huku wito ukitolewa kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kuweza kujiunga na kundi hilo la Rotary ili kuendelea kutoa hamasa zaidi na kuweza kusaidia jamii katika masuala mbalimbali ya kiafya. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.